Fullshangwe TV, habari zaidi.
Napenda kuchukua nafasi hii kwanza kuwashukuru na kuwapongeza wote ambao mmeshiriki katika kuandaa tukio hili, na leo tukiwa katika siku ya uzinduzi rasmi wa mbio za marathon ya TPDC. Binafsi napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza kitengo cha mawasiliano cha TPDC kwa kazi kubwa sana ambayo wameifanya mpaka kufanikisha hili zoezi. Kwa hiyo hongereni sana. Profesa Janabi, TPDC sisi tumekuwa ni wadau wa mambo mengi. Tumekuwa ni wadau wa shughuli za afya, shughuli za maendeleo na shughuli mbalimbali. Sasa tumekuwa siku zote tukisaidia jamii katika masuala ya afya kwa kuchangia moja kwa moja, aidha kwa kujenga hospitali, kushiriki kusaidia katika kununua vifaa mbalimbali vya afya, kushiriki katika kuhakikisha kwamba jamii ambazo tunafanya kazi zinakuwa na huduma bora kama maji, na vile vile tumekuwa tukichangia katika michezo mashuleni na kwenye community zote ambazo tunafanya kazi. Sasa tumeona hiyo haitoshi, tukaona sasa twende katika level nyingine, tuwe very specific, tuweze tena kuendeleza mchango wetu katika jamii. Na leo hii tunazindua hizi mbio za TPDC Marathon zikiwa na kauli mbiu ya kimbia kwa afya yako, ambazo zinatarajiwa kufanyika siku ya Septemba 11 katika viwanja vya Farasi kule Masaki. Na tunategemea mgeni rasmi katika hizo mbio atakuwa Rais mstaafu wa awamu ya 4, Mheshimiwa Daktari Mrisho Jakaya Kikwete. Kama nilivyosema, sisi TPDC tuna mtandao mkubwa, tuna partners wengi, tunashughulika katika mambo mengi. Basi tukaona kwamba tutumie mtandao wetu kuweza kusaidia, na specifically katika mbio hizi tunalenga kusaidia taasisi yetu ya Jakaya Kikwete Cardiac Institute, yani JKCI, na tunaamua kuunga mkono katika kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu. Na kwa uchache kabisa, baada ya kukamilika hizi mbio, tunategemea kusaidia watoto 50 kwa kuanzia. Na matibabu ya moyo kwa watoto yako juu. Kwa mfano, matibabu ya mtoto mmoja inagharimu mpaka shilingi milioni 2. Sasa sisi tunatarajia katika mbio hizi tutaanza na watoto 50. Kwa hiyo utaona kwamba ni kiasi gani cha fedha ambacho tutakomiti kusaidia, na tunataka kama ambavyo mwandaaji alivyosema kwamba hizi mbio zitakuwa za kila mwaka na tutakuwa tunaendelea kuchangia na kwa kadri ambavyo tutakuwa tunafanikiwa. Sasa niwaombe wote kwamba nitoe rai na kuwakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam, hata nje ya mkoa wa Dar es Salaam, kuja kushiriki katika hizi mbio za marathon, TPDC Marathon. Najua hapa Dar es Salaam na maeneo mbalimbali kwa miaka hivi karibuni kumekuwa na marathon nyingi sana. Sisi wakati tunasoma ulikuwa usikii vitu marathon, hakuna, zilikuwa vipo. Lakini ni jambo jema sana. Ukipita mitaani huko unaona vijana wanakimbia, wazee wanakimbia. Kwa hiyo ni jambo jema kwamba wananchi sasa awareness ni kubwa, watu wanajitambua na wanafanya mazoezi ili kulinda afya zao. Na tulishuhudia wakati ule wa COVID, ilikuwa ni changamoto kubwa sana.
Na wakati ule watu tulijua kwamba ukiwa na afya bora ni jambo jema sana. Kwa hiyo nafikiri tuendelee hivyo hivyo na tuendelee kuhamasisha, na sisi TPDC kama ambavyo leo tunafanya ni kwamba tu katika kuhakikisha kwamba tunahamasisha wananchi kuweza kufanya mazoezi, na moja ya njia ni kama hizi marathon, kukimbia marathon pamoja na kujiweka fit katika kufanya mazoezi kila siku.
Tulikuwa approach na wenzetu wa TPDC kama tutaweza kushiriki katika hii marathon kwa nia njema kabisa ya kuchangia na specifically kuchangia watoto. Sisi pale tunatibu watu wazima na watoto, lakini hii ni hususan kwa ajili ya watoto wenye matatizo ya moyo. Sasa labda tu kwa taarifa tu kwa wenzetu nyinyi wanahabari, sisi tunashiriki marathon mbili tu kubwa. Hii ndio ya pili. Tuna marathon moja na taasisi nyingine ambayo tunafanya once a year, na hii ni ya pili. Leo ukienda pale kwenye taasisi yetu tuna watoto 511 wanaosubiri upasuaji, na Dr. Mataragio ameiweka katika modesty kwamba ni milioni 2, lakini kiuhasa operations za pale ni milioni 8, milioni 10, milioni 15. Na sababu kubwa ni kwamba vifaa vyote tunavyotumia vinatoka nje ya nchi. Ukija na mtoto ana tundu, kuna plaster special ambayo tukipasua moyo tunabandika, na hiyo anaishi nayo for the rest of his or her life. Ukiwa na valve ambayo imeharibika, tunaweka valve nyingine ya chuma, na hivi vyote ni gharama. Lakini uchangiaji huu wa milioni 2 kwa mtoto ni kwa sababu hela zingine zinajaziwa na serikali kuu au na donors wengine ambao tuko nao kila siku. Kwa kwanza tushukuru sana kwenye hili. Na kwa nini listi yetu mnaiona ipo kila siku, itaendelea kuwepo kila siku kwa muda? Kwa sababu mbili kuu. Moja, kwanza naomba tutambue tu taasisi yetu ya moyo kwenye upasuaji kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na ya Kati ndo taasisi kubwa kuliko zote, na hii ni combine private na government hospitals. Kwa hiyo ni kwamba kwanza tulikuwa tunahudumia Watanzania tu, lakini sasa hivi tuna nchi zote nyingi za jirani zinakuja pale kwa ajili ya upasuaji. Sasa nizungumzie Tanzania ambayo sisi wote ndo tunatoka na sponsors wetu wana sponsor kwetu hapa. Kila mwaka wanazaliwa watoto milioni 2 Tanzania, 2 million. 1% ya hawa watoto watazaliwa na tatizo la moyo. Kwa hiyo unaongelea kwenye watoto 20,000 watazaliwa na tatizo la moyo. Sasa katika hawa 20,000, asilimia 25 karibu 20 mpaka 25 watahitaji upasuaji katika hatua moja katika maisha yao. Kwa unaongelea watoto kama 5,000 hivi. Kwa hiyo ndio maana utaona hii listi yetu kila tukikutana na vyombo vya habari mtaisikia iko 500, iko 600, kwa sababu hawa ndio waliopata bahati ya kuweza kufika mpaka pale kwetu. Wangapi huko wanaambiwa wana typhoid kwa sababu labda hamna ujuzi wa kutosha kuwagundua. Wangapi wanaambiwa wana malaria, wangapi wanaambiwa na hiki, hatujui. Lakini wanaotufikia sisi kwa kipindi hiki tuliokuwa nao wanaosubiri upasuaji wako kama watoto 511. Sasa utaratibu wetu ukoje ambao tutafanya vile vile na wenzetu wa TPDC? Hawa watoto 50 wote waliowadhamini tutawaonyesha hawa watoto, tutawapa picha za kila mtoto, tutawapa contact telephone number ya hawa watoto. Baada ya upasuaji, kama watakuja kuwaona tena watawaona na wako huru kuwasiliana nao. Kwa pointi yangu kubwa ni nini hapa? Kila milioni 2 itakayotoka, atakayechangia itatumika kwa ile sababu iliyodhumuniwa. Lakini la pili, sisi wenyewe JKCI nafikiri sio nafikiri, Tuliwaambia, including myself, tutachangia hiki kiingilio ili kuweza na sisi kuchangia katika, tunafanya hivyo katika marathon zingine, kwa hiyo hii haitakuwa exception. Sasa rai yangu kubwa kwenu, mmeona Deo hapa, mmetukimbia siku nyingi, lakini nashukuru kwamba mmerudi tena. Moja, naomba tusambaze hili neno, lakini kubwa tunalohitaji mtusaidie sambamba na hii marathon. Siku ile kwenye banda letu tutakuwa na sehemu ya kuchangia damu. Watoto 50 minimum tutahitaji chupa 300 za damu. Na kwa sababu gani tunatumia damu nyingi kwa hawa watoto? Wengi wao wanakuja damu ziko chini, ameugua kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa wastani tu kila mtoto tunahitaji chupa 6. Jumatano hii tunawakaribisha sisi wenyewe wafanyakazi, na mimi nikiwa mmoja wapo, huwa nachangia damu kwa ajili ya upasuaji. Kwa hiyo tunawakaribisha kwenye hilo, mje mtusaidie. Lakini siku hiyo, mbali ya kwamba tutaweka facility za kupima magonjwa ya moyo ambayo yatakuwa bure kwa kila mkimbiaji, tutatoa chanjo ya COVID-19. Waandishi, COVID bado ipo, we see patients, na vile vile huu uchangiaji damu. Kwa tunatoa rai sana tusisitize, kama tutapata watu zaidi ya 500 watakaokuja kukimbia, tutashukuru sana kwenye hili.
Mbio hii inatarajiwa kuwa na washiriki takribani 500 na lengo kuu la mbio ni kusaidia wenzetu wenye matatizo ya moyo kwenye taasisi ya Jakaya Kikwete, JKCI, na itakuwa ina makundi makuu matatu kwa maana ya mbio za half marathon ama 21 kilomita, kutakuwa kuna mbio za kilomita 10, lakini pia kutakuwa pia kuna mbio za kilomita 5. Kuanza na kumaliza kwa maana ya start na finishing point ni Green Grounds Oysterbay, wengi tunajua kama viwanja vya farasi. Tarehe 11 Septemba ndio shughuli yetu ipo kuanzia saa 12 asubuhi. Ifahamike kwamba mbio hii imethibitishwa na Shirikisho la Riadha Tanzania kwa maana ya RT, na vibali vyote upande wa mamlaka zinazohusika na mbio, upande wa serikali na shirikisho vimeshakuwa secured. Kwa hiyo tunaomba ndugu waandishi wa habari muwe mabalozi kwa Watanzania na umma kwa ujumla kwamba mbio inaendeshwa na taasisi ambayo imejidhatiti kwa maana TPDC, ina dhamira ya dhati kabisa na ina, japo ni msimu wa kwanza, lakini wataoshiriki mbio watasimulia na hawatokosa kushiriki mbio zijazo, msimu wa pili, wa tatu na unaokuja. Na hii ni kwa sababu wanaosimamia hii mbio ni watu ambao wamethibitika pia na inadhihirika wamebobea kwenye ufundi wa kuendesha mbio za marathon nchini. Huduma zote za kibinadamu za kiwanamichezo zitakuwepo kwa maana ya maji, soda, juice, glucose, ambulance services, lakini usalama utakuwa ni wa hali ya juu. Tunashirikiana kwa karibu na jeshi la polisi upande wa trafiki, lakini na kampuni binafsi za ulinzi kwa kuhakikisha mkimbiaji ama mshiriki yoyote anakuwa salama awapo njiani. Mbali na hivyo kuna shangwe. Unajua michezo ni urafiki, michezo ni kukuza network, na japo tuna stick kwenye lengo lile lile la kuchangia wenzetu wenye matatizo ya moyo. Kwa hiyo kwa hayo mafupi, kwa sasa naomba nirudishe mic meza kuu, na wakaribisheni sana, na wakaribisheni sana. Usajili unafanyika kupitia makundi mawili, upande wa wenzetu TPDC, lakini sisi kama waratibu pia tunaendesha usajili. Taarifa zaidi zinapatikana kwenye mitandao ya kijamii, endelea kutufollow upande wa TPDC na Goba Roads Runners, na mambo yote yataenda kadri yalivyopangwa.
Hii ni Fullshangwe TV.
Habari zaidi.